Nakusubiri wewe uniambie uko sawa. Tayari. Imeanza kuchukua video. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunahubiri online na watu tulionao. Amen.
Amen.
Tukiwa kanisani tunahubiri pale kanisani, lakini mitandao inatusaidia kutupelekea injili. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumefundisha mafundisho haya siku kadha wa kadha, tukisema ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi.
Mengi.
Na ubatizo wa maji mengi ni ubatizo ambao ndio Mungu anaoutambua pale mbinguni. Hakuna ubatizo mwingine anaotambua Mungu kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi. Alianzisha yale maono, alikuwa ndani ya Mungu akapeleka ndani ya Yohana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuthibitishe kwa maandiko neno moja lipo katika kitabu cha Yohana. Yohana 3 ule mstari wa 3. Biblia nayo inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Mtu asipoweza kuzaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inaeleza kwa Yesu alipokuwa anabatizwa kwa Yohana, Yohana alipoanza kumzuia asibatizwe, Biblia inasema kwamba tunamwona Yesu pale anasema, imenipasa kutimiza haki yote.
Amen. Yote.
Kuna watu wengi ni kweli wapo kwenye dini zao, wapo kwenye makanisa yao, wameokoka kabisa na wamefanyiwa sala za toba kabisa na wanasali kabisa na wananena kwa lugha kabisa, lakini hawajabatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi. Na sio kwamba hawajui, wamefundishwa na lakini dini yao inawazuia kubatizwa. Lakini kwa sababu hata huyo mtu akiondoka hivi au akifa, anaondoka haendi mbinguni kwa sababu amekataa kutimiza haki yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema hapa, pasipo kubatizwa katika maji na katika Roho Mtakatifu hakuna ufalme wa mbinguni.
Amina.
Manake hii ni kibali mojawapo cha kwenda mbinguni. Manake mtu unapobatizwa unakamilisha wokovu. Kwa maana muda wowote, masaa yoyote, muda wowote Bwana akikutaka unaenda ukiwa furu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na baada ya haya niseme Mungu wa mbinguni tunamwalika mahali hapa na Roho Mtakatifu tunamwalika mahali hapa. Amen, amen, amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Basi wakati huu na majira haya nitaingia mahali hapa. Nitaenda kuyatakasa maji haya. Nitaenda kuyabariki maji haya, ili kila mmoja anayeingia mahali hapa, hii iwe Yorodani. Hii iwe Yorodani. Kila mmoja atakayeingia hapa akatoke na muujiza wake. Alikuwa mgonjwa akatoke mzima.
Amina.
Ulikuwa na maumivu ukatoke ukiwa na furaha. Ulikuwa umeteswa ukaondoke hauna mateso. Bwana kuachilia uwe huru katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina.